So nikianza naanza hii mambo ya Singapore.
Order. We, nikikuona unaongea sasa tunasema suspension 2 weeks. Act your life. I'm serious than more than serious.
Kusema ukweli, hata kama tuna support hii two term, watu wanaumia. Watu wengi wanaumia. Juu sasa ukienda hapa industrial area, makampuni mingi sana zimefungwa. Kampuni ya CMC, kampuni ilikuwa imeajiri watu, imefungwa. Kampuni mingi zimeenda Tanzania, kampuni mingi zimeenda South Africa. Watu hawana kazi. Ukiangalia mambo ya extrajudicial killing, watu wanakufa kiholela holela. Kuna siku nimekuja hapa nikawaambia hapa kuna msichana aliuliwa hapa Huruma, Sherila Chieng, hadi leo haki haijaipatikana. So mimi nataka kuuliza serikali kuu William Ruto. Hii Singapore unatuambia tutafika Singapore. Hatujakata tunaweza fika Singapore. Lakini lazima tufike Singapore, lazima tu attract foreign investors. Na foreign investor hawezi kuja hapa Kenya kama watu wanakufa kiholela. Hakuna mtu mwenye anaweza anzisha biashara yake hapa Kenya kama watu wanakufa ovyo ovyo. So mimi nataka niulize William Ruto. Hii mambo ya watu kuuliwa kiofyo ovyo inafaa iishe hapa Kenya. Kama ni Kipchumba Murkomen analala kwa kazi, Kipchumba Murkomen anafaa tolewa aweke mtu mwingine. Juu sisi kama Wakenya tutakubali watu wakufe kiholela holela. Na hizi makampuni zenye zimefungwa, inafaa uangalie venye unaweza reduce tax, hizi makampuni zirudi hapo, watu wapate kazi. Juu watu walikuwa wameajiriwa, watu walikuwa wanapata almost 30,000, 20,000, 15,000. Hata kama ni kidogo, but mwisho wa mwezi unakuwa na pesa. Sasa hizo kampuni zimeenda, watu hawana kazi. Watu wamekaa tu sasa hii industrial area. Makampuni mingi zimefungwa, watu hawana kazi. So mimi nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, Singapore tunaweza fika, lakini kufika Singapore kuna vitu lazima uangalie. Hii mambo ya corruption, watu wanaiba pesa katika serikali yako, lakini umenyamaza. Saa hii umechukua maoria wengi ndio wako hapo. Aden Duale. Aden Duale unajua unataka makura za Oria. Saa hii umechukua maoria mingi umeleta hapa Kenya. Aden Duale ana pesa lakini hutaki kumkosoa juu unataka kura za maoria. Kwa gazeti waliandika 1 billion ilipotea. Haujai tuambia William Ruto hiyo pesa ilienda wapi hiyo 1 billion? Haujai tuambia hiyo pesa ilienda wapi? 11 billion. Haujai tuambia William Ruto hiyo pesa ilienda wapi?
Order.
Mr. Speaker, may I know something?
What do you want to know?
That's what the member is saying. Mr. Speaker, it is coming like a news to me that Aden Duale anaiba pesa. Mimi ningependa kujua anaiba wapi akipeleka wapi? Na ameiba pesa ngapi?
Order.
Si mimi ndio nimesema, si mimi ndio nimesema. Gazeti yenyewe iliandika kama ulienda shule. Kama ulijaribu ukaenda shule.
Order. Endelea. There's no point of information question napeana.
Kama ulijaribu ukasoma ukaenda shule ukafika hata class 3, gazeti iliandika vizuri sana. 11 billion ilipotea kwa SHA na hiyo pesa ijulikani mahali ilienda. Hiyo pesa ijulikani.
So Aden Duale ameiba.
Hiyo pesa ijulikani. Minister of Health ni nani? Minister of Health ni Aden Duale. Yeye mwenyewe ndiye anafaa tuambie. Yeye mwenyewe anafaa tuambie hii pesa ilienda wapi. Yeye mwenyewe anafaa tuambie hii pesa ilienda wapi. Nikiingia kwa mada ya pili, nataka kuingia kwa mambo ya ODM. Mambo ya ODM ni watu wawili ndio wanaharibu ODM. Ni William Ruto na Uhuru Kenyatta. Hao ndio watu wawili wanataka kuharibu ODM. William Ruto saa hii anatumia ODM kugawanyisha ODM. William Ruto anataka tuende kwa uchaguzi kama ODM iko weak. ODM haitakuwa na bargaining power juu wakina Babu Owino, wakina Sifuna wakitoka ODM au pia wako na say ndani ya ODM. Au pia wakitoka ODM wakina Oburu wabaki juu Ruto anajua vizuri Oburu mwenyewe hana say, anakontroliwa na Ruto. Au hiyo ni kitu hao watu wanajua. Wenye wako na power ni hao vijana. Hao vijana ndio wako na power. Na William Ruto mwenyewe anajua Oburu ni mtu mwenye hana uwezo, haezi bargain na Ruto. Sasa kenye Ruto anataka ODM iende kwa table 2027 kama ODM iko weak. No mheshimiwa the former president Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta pia ndiye anatumia pesa kusponsor wakina Babu Owino. Hakuna Uhuru Kenyatta kuna furaha mwenye ODM party inaharibika. So kenye Uhuru Kenyatta pia anataka ODM iende 2027 kama iko weak, ndio Wakikuyu wapate venye wanarudi kwa kiti 2032. Asante sana.
Asante Mr. Speaker.